Kama kuna kitu cha kuwa nacho makini zaidi unapozungumza Kiingereza ni kuchunga stress zako, kuchunga wapi unakaza, silabi ipi unaikaza, silabi ipi hauikazi, kwa sababu kuna muda unaweza kubadilisha maana nzima ya neno kwa kukaza silabi ambayo haitakiwi. So wewe unazungumza Kiingereza vizuri, unadhani kwamba unamaanisha hicho ambacho unamaanisha, lakini kumbe maana ya neno haipo tena, sio tena ile maana ambayo ulikuwa unaimaanisha, kwa sababu umekaza silabi tofauti. Kwa mfano tuangalie hili neno content. Sawa sawa. Content ukikaza ko inakuwa maudhui, right? Kwa mfano Mtumba, I like your content on Instagram, right? Maudhui. Lakini content hiyo hiyo ukikaza t, content inakuwa na maana ya kuridhika. I am very content with the life I'm living. Nimeridhika na maisha ninayoishi. So content maudhui, content kuridhika. So inabidi uwe makini kwamba lengo lako ni kuzungumzia maudhui content au kuridhika content, right? Hii nimeelezea vizuri zaidi kwenye kitabu changu cha matamshi cha The Sound. Kama ungependa kujifunza matamshi mazuri zaidi, stress na vitu vingine, unaweza kupata nakala yako sasa hivi ili uweze kuzungumza Kiingereza kizuri. Tunga sentensi down below in the comment section kwa kutumia content na content. Mimi nitapitia na kusahisha grammar. Naitwa Mtumba.